For the public consumption. Gen Man is here.
Kama ambavyo mwezi uliopita rapper Kanye West alivyoweka wazi kuwa kuna baadhi ya watu wamiliki wa viwanja na venue za matamasha mbalimbali wamekuwa wakimkatalia kumpatia maeneo husika kwa ajili ya kufanya matamasha. Hiki ndicho kitu ambacho kimezidi kuchukua nafasi, na hii ni baada ya Hip Hop DX siku ya jana kuthibitisha taarifa kupitia The US Sun ya kuwa rapper huyo amekatazwa ama amekataliwa kutumbuiza Brazil kupitia sehemu za beach za Copacabana huko Rio de Janeiro, na hii ingekuwa ni kwa mara yake ya pili kutumbuiza baada ya mwaka 2006, na hilo lilikuwa ni tamasha la bure. Lakini sio hivyo tu, rapper huyo ukiachana hilo alipaswa kutumbuiza kwenye venue mbili ambazo alikuwa ameomba, ikiwemo stadium itwayo Rio Maracana, na sio hivyo tu, venue nyingine ni Olympic Stadium iliyoko Nilton Santos huko Brazil. So haya ni maeneo mengine ambayo pia wamiliki wa hizi venue wameweza kumkatalia, na mamlaka za Brazil zimetoa taarifa rasmi kwa kusema kuwa wamemkatalia rapper huyu kuweza kuruhusu kwa Brazil kwa ajili ya shughuli za kimuziki, na hii ni kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya katika mfululizo wa miaka hii ya hivi karibuni, ikiwemo maneno ya chuki, lakini pia image mbaya ambayo tayari amekwisha kuitengeneza kiulimwengu. So hii ni taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ambayo hii inazingatiwa kwa sasa ni baada ya rapper Kanye West kuweka wazi kuwa anafanya listening experience si tena kwa Marekani, anakuja Afrika na hapa ni Egypt katika PYRAMIDS za SAQAAR. Hii ni taarifa ambayo imekuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari na inasema kuwa hii ni Virtuous Experience kati ya rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign kupitia albamu yao ambayo ilitoka mwezi uliopita, na kuwa watafanya kwenye Step Pyramid za Dahshur huko SAQAAR, Egypt. Hiyo itakuwa ni kuanzia saa 2 usiku April 20 mwaka huu 2024. So hii itakuwa ni kwa mara yake ya kwanza kwa rapper Kanye West kufanya hili kwa Afrika, lakini sio hivyo tu, si mara ya kwanza kwa rapper Kanye West kuja Afrika, lakini kama atakubaliwa kutumbuiza au kufanya hii listening experience kwa Egypt, atakuwa ametisha, kwani mwaka 2023 mwezi Julai rapper Travis Scott kupitia Utopia, yeye alikuwa amekwisha kutoa taarifa tangu mwanzo kuwa atafanya listening experience ya Utopia album kwenye PYRAMIDS za Giza, lakini siku mbili kabla ya kufanyika kwa tamasha hilo akawa amekataliwa na uongozi wa Egypt, ikielezwa kuwa maudhui, tamaduni na image ya msanii huyo haviendani na kile ambacho kinahitajika kuoneshwa ama kupewa nafasi kwenye taifa lao, na kuwa rapper huyu pia amekuwa akihusishwa na imani za kishetani. So hivyo kwa amemkatalia kuhusu kwa huko Egypt. Lakini kwa sasa hiki ambacho Kanye West amekitangaza, tunasubiri kuona response ya mamlaka za Egypt kama watampatia nafasi ama itashindikana, licha kuwa baada ya Utopia kushindikana, albamu hiyo kupewa nafasi kwa Egypt, uongozi wa Travis Scott walidai kuwa imeshindikana. Uongozi wa Travis Scott walisema kuwa wao wameshindwa kutokana na production kushindwa kukidhi haja za msanii husika, lakini uongozi wa Egypt ilikuwa ni tofauti, na kwa sasa tusubiri kuona kama Kanye West kwa nguvu yake atafanikisha ile si katika PYRAMIDS za Giza. Hii ni PYRAMIDS za SAQAAR huko huko Egypt. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.